Tumepewa jina moja.
Amen.
Tumepewa jina moja, hamna jina jingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina hilo liwezalo kuokoa, linaponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna majina mengi. Mtu ukamwambia naomba ukaniletee mafuta. Mafuta gani ya kula? Atajua mafuta ambayo wewe unatumia kupikia. Naomba ukaniletee mafuta, mafuta ya kupaka. Atajua yale ni mafuta unayotumia wewe kujing'arisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumepewa jina liitwalo Yesu kwa jamani tulitii. Nyie watu wengine.
Yaani unakuwa unaishi gizani.
Ndio.
Yesu ndo mwanga wako.
Amen.
Njoo leo ukombolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni moto leo.
Amen.
Yesu ni moto leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa una mapepo, mapepo yatakimbia.
Amen.
Kama wachawi waliandaa jeshi lao lije kukuvamia, litakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano wa tembo.
Amen.
Tembo yeye ana nguvu.
Ndio.
Na yule tembo akiwa yupo anavuka barabara, huku kuna misitu na huku kuna misitu, sehemu ambazo zipo jirani na hifadhi. Kuna wanyama huwa wamejitenga na hifadhi kwa sababu kule kwa mfano kunakuwa hakuna maji. Kwa mfano gari ikakuwa linapita likasimama, alafu tembo mkubwa anapita. Yule tembo Msifu Muhammad. Inamaanisha wao na Mungu wao tofauti, lakini wanasema tunamsifu Mungu huyu. Lakini mbona wanataja jina Muhammad? Wanataja jina Muhammad? Kwa nini wataje jina Muhammad wakati tumepewa jina Yesu?
Amina.
Kwa nini wataje jina Muhammad wakati tumepewa jina Yesu?
Hapo sasa.
Kwa sababu wenyewe wanasema tu, na wenyewe kuna kipindi watoto kama mwalimu alivyosema pale, watoto wanazidi wanapata mafundisho ya madrasa, na kuna wengine kule shule. Nilikuwa namuuliza rafiki yangu mmoja Muislamu, nikamuuliza, anaitwa Kombo Muhammad, nikamuuliza, nyie kwa nini mnaenda msikitini siku za Ijumaa? Akasema tunaenda kumsifu Mungu. Sasa mbona sisi tunaenda Jumapili, nyie mnaenda Ijumaa? Kuna tofauti humo ndani. Akasema hakuna tofauti. Sisi wakasema sisi kuna watu tunawaamini malaika. Hivi fikiria, malaika gani hao ambao wanawaamini? Malaika gani? Hivi kuna malaika anayeonekana?
Hapana.
Hakuna malaika anayeonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenyewe wanasema malaika wao wanakuja kuwasaidia. Kwa nini hao malaika sisi wa kwetu hawaonekani, wa kwao wanaonekana? Kwa nini? Kwa nini wa kwetu hawaonekani, wa kwao wanaonekana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya jina la Yesu. Jina la Yesu lenyewe ni kuokoa. Jina la Yesu lenyewe ukilitaja kwa kuamini litatendeka. Ukilitaja kwa kuamini lazima lifanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa watu wanapoamini jina, jina ni lenyewe kwa maana yake, jina ni kitu ambacho cha utambulisho. Jina ni kitu ambacho umempa mtu ili atambulike. Tungekuwa tuna majina, kuna mtu angekuwa anatambulika kweli? Kama hajulikani, hakuna mtu ambaye angekuwa anatambulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama
Kwa jina la Yesu.
wewe umeona wewe hautambuliki kiroho, muombe Mungu wako, taja jina la Yesu na ubadilike tabia. Kuwa na tabia nzuri ambayo inampendeza Yesu. Lazima hilo greda lipite. Lazima mapepo yaliyokushikilia yaanguke. Jina la Yesu ni dawa, magonjwa yatakimbia yaliyokushikilia na utakuwa unafahamika kiroho. Kufahamika kiroho ni pale wanapokuita mtumishi.
Ni sehemu ambayo watu wanaenda kumsifu Mungu wao. Waislamu huwa wanaenda kumsifu Mungu wao msikitini, lakini sisi tunaenda kanisani. Sisi tunaenda kanisani, hatuendi msikitini. Lakini Waroma ni wanasema wanaenda kanisani, lakini mbona wanabatiza kwa maji madogo? Maji madogo. Sio kwamba mimi nimesema hivi wanabatiza maji madogo kwa sababu mtoto wanambatiza ni mdogo. Kwa nini wanabatiza maji madogo? Kwanza mtoto mdogo kwa nini wanabatiza? Mtoto mdogo akiwa mdogo hivi wanambatizaje? Kama mtoto mdogo wanambatiza alafu ataijua kweli, hawezi kujua kweli hata siku moja. Umembatiza mtoto wako mdogo, mbatize akiwa mzima, mbatize akiwa anajua kila hii ni dhambi au hii sio dhambi. Mbatize ili, lakini sio mdogo. Akiwa mdogo, akibatizwa akiwa mdogo atakuwa anaendelea na mambo yake. Kama alikuwa mwizi, ukambatiza mtoto wako kwa mdogo, lazima awe mwizi tena na ataharibika kabisa. Hamna kitu chochote ambacho hamna faida yoyote ambayo mtu ukimbatiza kwa maji kidogo, hamna faida yoyote hata kidogo, ni hasara. Kwa sababu mtoto mdogo unapombatiza lazima awe, wanasema anavaa rozari. Lakini ile cheni mbona si hatuvagi? Ni cheni. Ni cheni afu wanasema rozari. Ni cheni, ila ni cheni. Sio rozari, ni cheni.